Okay, ndugu watazamaji, hii mnayoiona ni keji yetu, keji ya kuku 150 tayari tumeshatengeneza kwa mteja wetu. Keji imependeza kabisa, gharama zake ni nafuu sana. Kwa hii keji ya 150 tumetumia kama milioni 1 kuweza kuikamilisha. Keji ni nzuri sana. Mteja wetu alisema tumpunguzie kwa shilingi milioni 1, tukaweza kumpunguzia tukafanya naye kazi. Ni keji nzuri sana, inapendeza. Mnaiona huku ni upande wa nyuma. Sehemu ya kulia chakula ina sehemu mbili, yani mbele na nyuma. Hapa kuna mfumo wa maji, kama mnavyoona tumeshaujaribu na maji yetu yanatoka. Na pia tuna mfumo wa chakula wa mbele ambao ni huu hapa, yani una gata mbili, mbele na nyuma kama unavyoziona kule nyuma na huku mbele, kuku wanakula kote kote. Hizi bati ni kwa ajili ya kukinga kinyesi. Alafu pia hichi kikapu ni kikapu cha mayai kama tunavyokiona, mayai yetu yatakuwa yanateremkia hapa. Karibuni sana ndugu wateja, tuwafanyie kazi nzuri, kazi zinazopendeza kabisa. Hiki kinyumba kilikuwa kidogo sana, kichumba chake kilikuwa kidogo, kwa hiyo tukatengeneza keji ya kuku 150. Lakini hapa ilikuwa kama ni sebleni, na huku pia chumbani tunaingia tumetengeneza keji ya kuku 200. Huku chumba kilikuwa kikubwa kidogo, huku tuna keji yetu ya kuku 200. Mfumo ni ule ule. Na hii pia gharama yake ni ndogo sana. Kwa kuku 200 huwa tunatengeneza kwa shilingi 1,400,000, lakini mteja wetu tukawa tumempunguzia tu kwa sababu alitupa kazi nyingi, kwa hiyo tukamtengenezea kwa 1,300,000.